Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na beki kisiki, beki kitasa, raia wa Kenya anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea beki ambaye anajua kunusa hatari, ana uzoefu mkubwa sana wa kukaba, Joash Achieng Onyango. Ifahamike Joash Achieng Onyango alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Gor Mahia iliyopo nchini Kenya katika msimu wa mwaka 2010 2011. Na Joash Onyango mpaka sasa tunavyoongea ameitumikia Simba kwa mkataba wa miaka 2, na ifahamike ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake unaelekea ukingoni, yani anamaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji Joash Achieng Onyango amegoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba mpaka pale Simba watakapokubali matakwa yake. Matakwa ya Joash Onyango, anahitaji kupewa kiasi cha shilingi milioni 150 za Kitanzania ili aweze kusaini mkataba na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile mchezaji Joash Achieng Onyango anahitaji aboreshewe mshahara wake na kupewa kiasi cha shilingi milioni 25 kwa mwezi. Kwa mujibu wa Joash Achieng Onyango, anaamini kwamba kiwango chake ni kiwango bora, anajitolea sana anapokuwa uwanjani, kwa hiyo hana budi kutaka vitu hivyo ambavyo tumeweza kukutajia hapo mwanzo. Ifahamike kiburi hiki cha Joash Onyango kinakuja, hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango ambaye mkataba wake unamalizika ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na ameweza kuwa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini kwa mujibu wa Simba, wao wameweza kumpa option pia kwa upande wao, wataangalia ripoti kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin ambaye ndiye atakayependekeza wachezaji wa kubaki na wachezaji wa kuondoka. Kwa hiyo kwa Simba kuhusu swala la kumpa mkataba mchezaji Joash Achieng Onyango bado hajafikiwa, kwa sababu mpaka mwishoni mwa msimu huu kocha Pablo Franco Martin ndiye atakayetoa mapendekezo, bwana, mimi namtaka mchezaji fulani abaki, mimi namtaka huyo aondoke. Kwa hiyo Simba wataangalia ni jinsi gani ambavyo watakavyoweza kumbakisha Joash Onyango kama atakuwa katika orodha ya wachezaji ambao Pablo Franco Martin anahitaji wabaki katika kikosi. Lakini vile vile Simba Sports Club, kwa taarifa ambazo kuzipata ni kwamba wameanza kufanya mahojiano na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anakwenda kumaliza mkataba. Bila kusahau vile vile Simba wanamfuatilia kwa umakini beki wa Biashara United Mangalo Abdul Majidi Mangalo. Hii ni kutokana na mchezaji Joash Onyango kugoma kuongeza mkataba mpaka pale matakwa yake atakapokubaliwa ya kupewa fedha kiasi cha shilingi milioni 25 kwa mwezi, huku akihitaji fedha zake za usajili ziwe ni milioni 150 za Kitanzania. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo tumekusogezea mezani kuhusiana na beki kitasa Joash Achieng Onyango kugoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Lakini usisahau kwamba kuna wachezaji wengine ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba, tukienda kuanzia mchezaji Bernard Morrison, mchezaji Larry Bwalya, Tadeo Lwanga, Joash Achieng Onyango ambaye tunataka kumzungumzia naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba, Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, hao wote ni wachezaji wa kimataifa ambao wanakwenda kumaliza mikataba ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Kwa hiyo kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin, bwana, mimi nawahitaji wachezaji wao waendelee kusalia ndani ya kikosi changu, basi Simba wataweza kubakia, na ambao hawatachaguliwa basi watapewa mkono wa kwaheri na kuondoka katika kikosi cha Simba. Bwana, hebu neno la comment kwa upande wako, je, Joash Onyango aendelee kupewa mkataba ama aondoke? Ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.